Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tatizo la kukosekana kwa vipuri vya mitambo ya migodini na viwandani imepata suluhu mara baada ya Waziri wa Madini Anthony Mavunde kuzindua kiwanda cha utengenezaji vipuri hivyo. Kwa sasa wachimbaji, wamiliki wa migodi na viwanda huagiza vipuri kutoka nje ya nchi, hali ambayo inawafanya kutumia gharama kubwa za ununuzi na usafiri, lakini pia shughuli kukwama kwa muda mrefu pindi moja ya kifaa kikikosekana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa viwanda hivyo vilivyopo eneo la Nyamhongolo Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Mavunde amewataka wadau wa madini na viwanda kuvitumia viwanda hivyo katika kuagiza na kununua vipuri vya mitambo yao ili kupunguza gharama kubwa ya kuagiza vitu kutoka nje ya nchi.
Zamani ilikuwa kila kitu kinaagizwa nje ya nchi, kila kitu, lakini tumeanza kupunguza. Tunataka hivi sasa tuyafanyie haya ndani ya nchi. Lazima tukuze uzalishaji wa ndani, na watu pekee wanaweza kusaidia hiyo ni taasisi za fedha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa rai taasisi za fedha kuunga mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais katika kukuza sekta binafsi ya nchi yetu ya Tanzania, na hasa kuwajengea uwezo ili waweze kushiriki moja kwa moja kwenye sekta hii ya madini.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa kampuni la JC Gear Group James Makanyaga alitaja changamoto kubwa wanayokumbana nao wamiliki wa viwanda wazawa ni kushindwa kupata kazi au tenda migodini, hali inawafanya kushindwa kujiendesha na kushindwa kurejesha mikopo waliokopa kwenye taasisi za fedha.
Kwa ufupi wake sana, product hii ni mchango mkubwa sana kwenye kuendesha mining industry, na tumekuwa tuna changamoto kidogo kidogo ambazo tungependa nyinyi ziwafikie, na kama mtapata nafasi ya kuzifanyia kazi basi tutashukuru mkifanya hivyo. Naongea haya si kwa sababu product inayo mimi, lakini nawakilisha wadau wote wanaochangia sekta hii ya madini. Changamoto moja tulionayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kufikia kwamba tunapokuwa tunaatendi vikao vyetu vya local content, mnapotuhitaji tuje kwenu kuwasikiliza ili muweze kutushirikisha kwenye hii sekta, tunafika. Lakini pia tunakutana na changamoto moja, tunakutana na mabenki. Mabenki yanatukopesha, mnayaelekeza yatukopeshe, tunapata pesa, lakini ikifika kwenye kupata kazi tunakuwa tumebaki peke yetu. Matokeo yake tunabaki na ile mikopo ya yale mabenki. Na ushindani, kwa mfano kwa upande wetu sisi, ushindani uko na kampuni za kigeni, na kama kampuni ya kigeni nakuwa shortlisted nayo, lakini mwisho wa siku yenyewe ndio inapata kazi. Angalau hata kama hatuaminiki katika ujuzi wa kupindukia kama wageni, lakini angalau mkaangalie namna ya sisi kupata kipande cha zile kazi ili tuweze kuzifanya.
Hata hivyo, Waziri Mavunde akijibu kuhusu hilo amesema leo Januari 5 mwaka 2024 anatarajia kukutana na wadau wa madini nchini katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mbalimbali ikiwemo changamoto hiyo.
La mwisho ambalo ndugu yangu Jimmy amesema kama changamoto la upatikanaji wa kazi kwa Watanzania, serikali ipo tayari kuhakikisha inawasaidia kuweza kufikia malengo, lakini lazima na wewe pia uwe tayari kusaidiwa. Itakuwa inatuhusu watu wawili, haitakuwa serikali peke yake. Ukiboresha huduma, ukikidhi vigezo, hivi kwa nini usipate kazi? Kwa hayo ndio tutazungumza kesho kwenye kikao chetu cha wadau.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Sandvik Florian Mwalubela amesema kampuni hiyo itaendelea kushirikiana na makampuni ya wazawa kuhakikisha wanaboresha maisha wa Tanzania kupitia sekta ya madini.
Sisi kama Sandvik ni kampuni ya Swedish, lakini presence yetu hapa Tanzania tunapenda kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya Watanzania, lakini pia maisha ya wale wote ambao wanazunguka shughuli zetu, hasa katika migodi, lakini pia katika workshop yetu na ofisi yetu hapa Mwanza.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.